Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wakati na wadogo, ikiwa ni pamoja na uwekezaji kwa lengo la kuongeza mapato, kukuza ajira na kuondoa umaskini. Mheshimiwa Rais alizungumza suala hili wakati akihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo alisema kwamba serikali yake inakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utoaji na ukusanyaji wa kodi, utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mifumo itakayorahisisha kuvutia wawekezaji na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi. Sote ni mashahidi na tumejionea jinsi makusanyo yalivyoongezeka, lakini pia yale mabavu na kufunga biashara yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na isipokuwa wananchi wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanakiuka sheria. Na hapa niseme, tulipoanza kelele kidogo bungeni pale, nikiwa backbencher, tuliwaomba TRA wafunge task force hizi, zilikuwa zinasumbua sana. Na wakati ule tukaomba kwamba ukusanyaji wa kodi ni taaluma, ikusanywe na wataaluma wa kukusanya kodi. Nakumbuka tulipotoka pale, baadhi ya watu walikuja wakasema, Nape mtashindwa, mnaishauri serikali vibaya, itashindwa kukusanya kodi. Jioni ya leo nina furaha kwamba tunakusanya na mambo yanakwenda sawa sawa. Imethibitisha kwamba mabavu hayasaidii isipokuwa taaluma, busara na kuelewana. Mfanyabiashara ukimfungia biashara yake, wewe uliyemfungia upati na yeye hapati, na aliyewaajiri hawapati, na nchi inapoteza. Nadhani tumefanya vizuri, hongereni sana TRA. Ni jukumu la Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara na wawekezaji juu ya sheria za kodi, vivutio na fursa zilizopo ili kuhamasisha wawekezaji kuwekeza kwa wingi Tanzania na kuongeza idadi ya wafanyabiashara na hatimaye kukuza uchumi wa nchi. Ndugu mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mapato yenye tija ni yale yanayomnufaisha kila mwananchi. Hivyo ni lazima kulinda mapato kwa kuhakikisha kuwa tunaziba mianya ya rushwa na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, enzi za uhai wake, aliwahi kusema rushwa ni adui wa haki, ikiwa na maana kwamba rushwa huwaneemesha wachache na kuwanyima haki wengi ambao ndio wengi zaidi. Kamishna Mkuu wa TRA, ukisaidiana na viongozi wenzako ndani ya mamlaka, msiruhusu watu wachache wakafaidika huku wengine wakikosa haki zao za msingi. Vyombo vya dola vipo. Natamani kuona suala hili lisifumbiwe macho kwa pande zote mbili, yaani anayepokea rushwa na anayetoa rushwa, kwa sababu wote wanafanana. Mabibi na mabwana, pamoja na pongezi kwa wafanyabiashara wengi walio wema, kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambayo sio waaminifu, hasa katika suala zima la kutoa risiti sahihi za EFD. Na nadhani kasi imeongezeka kidogo hapa karibuni. Tumeanza kusikia maneno ya watu kutotoa risiti. Tabia iliyopo sasa hivi ni ama kutoa risiti pungufu ya fedha aliyolipia mnunuzi au kutotoa kabisa risiti. Baadhi hutumia risiti moja kusindikiza mizigo kutwa kwenda kwa wateja wengine, na wengine hutoa risiti kutoka kwa mashine bandia ambazo haziko kwenye mfumo wa TRA. Jambo hili halikubaliki, ni kosa kisheria. Adhabu zake ziko kwa pande zote mbili, asiyetoa risiti na asiyedai risiti. Nichukue fursa hii kuelekeza TRA kuwa wakali zaidi, maana utoaji wa risiti za EFD Ndio msingi wa kukadiria kodi kwa haki bila kumwonea mlipa kodi na bila kuipunja serikali. Ukimfungia mfanyabiashara, wewe uliyemfungia TRA hela yako hupati, na unamfungia na unamnyang'anya na mashine yenyewe. Wewe hupati hiyo hela, yeye hapati hela, aliyowaajiri wanakosa kazi na biashara yenyewe inakufa. Nadhani iko taaluma ya kukusanya kodi, tukiitumia mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini vitisho kwa wafanyabiashara, TRA mko hapo kwa sababu hawa walipa kodi wapo, na nadhani vitisho vinafanywa na watu wadogo wadogo sana tu wa chini. Chukueni hatua, hawa watu wadogo wadogo wasipake matope kazi nzuri ambayo TRA mnafanya.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuadhimisha kilele cha siku ya mlipa kodi nchini. Tunajisikia faraja sana kwa kuwa licha ya majukumu ulionayo umeweza kutenga muda wako kujumuika nasi katika hafla hii. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nitumie fursa hii kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi, wawakilishi wa vyama mbalimbali na makundi yote ya wafanyabiashara, waandishi wa habari na wageni wote waliojumuika nasi katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya mlipa kodi mwaka huu.
Ninyi nyote ni wadau muhimu katika kuchangia na kusimamia mapato ya kodi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya mlipa kodi ni siku iliyotengwa rasmi kwa ajili ya kutambua mchango unaotolewa na walipa kodi katika ngazi zote. Kwa hiyo ni siku inayowahusu wananchi wote, kwa kuwa sote tunashiriki kulipa kodi kwa namna moja au nyingine, na matunda ya kodi yanawagusa wananchi wote katika jamii yetu. Dhamira yetu ya kuwa na siku ya mlipa kodi bado ni ile ile iliyojengeka katika imani kwamba usimamizi mzuri wa kodi ndani ya nchi yetu utakuwa na tija na ufanisi ikiwa tutaendelea kumshirikisha kikamilifu mlipa kodi mwenyewe katika hatua mbalimbali za utawala na usimamizi wa kodi. Hii inafanya kulipa kodi kuwa jambo rahisi na hivyo kurahisisha maisha ya wateja wetu.
Ukijaribu kuangalia sekta binafsi ya ulinzi, tuna makampuni mengi, lakini ukizungumza na TRA wanasema si wengi ni wakwepaji kodi sana. Lakini sasa tunatoa mfano mzuri kusema inawezekana kabisa ukalipe kodi inayostahili, alafu ukafanya biashara kwa heshima na bila kubabaika kusema nani anakutembelea ofisini. Kwa hivyo compliance ni kila kitu.